Yo, mambo vipi, mambo vipi, it's your boy Ken White na tena leo niko kwenye bunge la wananchi. Najua leo itakuwa moto sana. Namba yangu itakuwa inapita pita hapo, hakikisha kwamba unaingia pale, unani WhatsApp, unaniambia uko wapi na unataka tufanye interview ya aina gani, tutakuwa tunabonga bonga. Karibuni sana yo.
We kama ni mwizi, hiyo ni yako.
Kuongea kama utakuchangia mada enda home.
Number two, Mr. Speaker, I want to tell our competitors. I want to tell our competitors they come slow on us.
Soma ya walimu hapa.
They come slow on us.
Kwenda. Kama usiongee kwa mada ni nyumbani ala. Hatuwezi kubali ujinga hapa sisi.
Simamisha saya.
Hautatubeba hapa. Kama unaongea kama wewe usisomee hapa hivi. Kama uko kwa mada ongea mada. Kama hutaki kwenda nyumbani. Ala. Nani amekuleta hapa hivi?
Hatuna wasiwasi, tuko Kenya. Kenya ni yetu wote na hatutishwi. Tuliza, tuliza, tuliza. Tuliza watu wako, tuliza watu wako.
Enda kwa mada. Some story ya walimu hapa. Hatukukwambia tuambie unafanya kazi gani. Ala.
Order, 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 order. Hapa kila mtu ako na haki ya kuongea. Hapa kila mtu ako na haki ya kuongea.
Lakini si ya kusomea watu.
Cheki, oya, order, order. Kila mtu ako na haki ya kuongea hapa. Wacha aongee, amalize yake, wewe kuja pia uongee.
Thank you. Mr. Speaker, tukiwa hapa hatuko kwa story ya propaganda. Hatuko kwa story ya propaganda. Sisi watu wa Kenya Kwanza, we want to tell our competitors. We want to tell our competitors. Kama Gideon Moi alisema kwamba wakipata uongozi wataweka all corrupt people kwa jail. And yesterday we answered him very well. Tuliambia Mr. Gideon Moi kwamba kama yeye si mfisadi, wacha Kenya Kwanza, we are going to form the government. The first culprit to put in jail atakuwa Gideon Moi akifuatwa na rafiki yake Uhuru Muigai Kenyatta. And we are telling Uhuru Kenyatta, we are telling Kenyatta, the family of Kenyatta, I want to tell the competitor ambao mmekaa hapa hamjui kinaendelea. The Kenyatta family, they want to bring Muhoho Kenyatta to become the running mate of Raila Amolo Odinga. This is what we are telling Kenyans, we are against that. Tunawaambia we are against that. My friend, hii Kenya si ya watu wachache ambao they feel kwamba they own this country. This country is for all of us. Tuna own hii nchi. We are the shareholder of this country. Tunaambia wale wakombeza wetu wao wakuje vizuri. If our competitors feel kwamba they have state, kwamba wataibiwa kura, watapewa uongozi, sisi tunawaambia hivi, we don't fear Uhuru Muigai Kenyatta. We don't fear the upinzani. We don't fear Raila Amolo Odinga. We fear God and we are ready for them. We are telling you, we are coming for you. Hii kelele mnapiga hapa, nawaambia hivi, hii kelele mnatupigia hapa, kama ingekuwa ya kupitisha Raila Odinga, tunaamini mungepita. Raila Odinga hawezi pita hapa Kenya. Ni wabunge wangapi Central kwa kina Uhuru wanafuata Raila Amolo Odinga? Raila Odinga is a failure. Raila Odinga can never win election in this country. We are telling you. Tarehe 9 ikifika, muende nyumbani. Msitupigie kelele. Hatuwaogopi. Mutaenda nyumbani.
Kama huyo ndio alikuwa shida. Wewe Ikolomani bwana. Wewe
Ikolomani anapiga kelele. Ikolomani acha bwana. Mnaambiaje huyu jamaa? Hata umekuwa kwa floor nani? Mbona hoja? Hapana bwana Ikolomani. Hapana bwana Ikolomani bwana. Bwana.
Usiku unavaa ODM, mchana unavaa UDA. Kana ujinga.
Haya sawa, endelea sawa. Sawa, endelea.
Haya,
Dakika yangu ndio uanzishe. Hebu nyamazeni hapo, nataka kuongea. Nataka kuongea bwana, hebu nyamaza hapo.
Haya, endelea, endelea, endelea Sam. Sam, endelea.
So wacha nianze kuongea. Hebu tulia mkubwa, tulia, tulia. Hebu tulieni bwana, mimi ndio naongea. Hebu tulieni bwana. So mimi nasema hivi, asanteni sasa. Asanteni sana wakubwa kwa haya mambo yote. Jambo langu la kwanza mkubwa, si mmejua protocol vile wanga iko. Kama ninaongea na namaliza kwanza alafu naongea. Saa hivyo wanga ni hivyo kila siku. So wacha niseme hivi. Adimos. So I'm just saying this, ladies and gentlemen, if there is lady here. Number one, I will talk about the camera, the so-called camera. I think the gentleman from Kanu is right, and that's what I was about to say. Those individual wanted to leave because of hiyo mambo iko kwa imering kwa akaunti yao. Na kulikuwa na mambo ya pili pia, mambo ya running mitapo hapo. Hawakuwa wanajua kenye inafanyika. Ndio maana sasa ilibidi Farouk Kibet wapange. Alikuwa anawapiga wengine kofi, wengine kupiga makiteke. Nani waliona? Yes, so tuliona watu wengi. So my point, wewe una TV. So my point is that these people were on a quagmire. There was a quagmire inside there. Therefore, these things are watu lazima wangefukuzwa, watengeneze, waseme tulieni, tulieni, tulieni. Wengine wakapromisiwa kitu, ndio maana baada ya hapo wale walipatiwa thao thao walikuwa wanapiga kelele kama hey, hey, hivyo hivyo. So that's the point. Number two is the question of Murathe. Since 1992, the Central people have never won any election. Since 1992. Central people, the Mount Kenya has never won any election. That's history now. Let me jog your mind. And I need my 10 minutes. Number one, in 1992, they voted for Matiba. Did Matiba become the president of the Republic of Kenya? In 1997, they voted Kibaki. No. No, no. Did he become the president of Republic of Kenya? He didn't. He didn't. That's the Kizungu. What of 1997? 1997, Kibaki. Kibaki, they were calling him, I don't know what. General Kadhuogo, sijui General what. He did not become. In 2002, they voted for Uhuru Kenyatta. It is the Luo and other tribes voted for Kibaki. And that's now the fact. In 2007, they voted for Kibaki and they decided to steal from Raila Amolo Odinga. And that's now the fact. Yesterday, it is Kuria who confessed that 2013 and 2017, they stole election. Therefore, these people have never won. Huh? And I want to be very categorical. I need my 10 minutes. I want to be very categorical. I want to be very and any order, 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 order. Hebu simamisha time yao. Simamisha time yangu, watu wanapiga kelele. Watu wanapiga kelele. So my point is, history and future is very categorical. No day under the sun that my Mount Kenya has ever been united and wapige kura mtu ashinde. So wasitutishie sana kwamba ati wako na kura mingi. They only have 3.3 kura na Nyanza tuko na 3.1. It's just a difference of 200,000 na wengine huwa wanakufa huko. Finally, Mr. Speaker. Anajua unataka kupiga piga.
Haya, nani anafuata? Haya, nani timekeeper nani?
Mimi nakushikia time.
Oh.
Na donate. Na donate tu.
Wacha donate. Donate, eh?
Bwana Spika, kulingana na siku venye leo ziko, mimi nilikuwa naomba. Kuna mtu alikuwa anaongea hapa akakosa nafasi yenye si sawa. Na wakati mwingine nilikuwa hapa pia mimi nikanyimwa nafasi, nikasikia roho yangu ikiwa si sawa. Wacha leo ni donatia Madi akuje bado tu anicontributie.
Thanks Kim manzi. Thank you sana Bwana Kim kwa hii nafasi nielimishe watu.
Unaelimisha nani? Unaelimisha nani? Wewe ongea point yako uingie.
I would like to address our opponents. Our opponents our understand ya kwamba venye wanatubully hapa kamera inachukua. Kwa hivyo wanataka kutuweka kwa serikali ya Azimio yenye itakuwa inatubully hivi. Ni kura wanaharibu kwa kamera. Time.
Ongea point yako, acha kununua wenye wako nje.
Time. And again, ndio maana UDA tunasema hii siasa ya vitisho tunamaliza August 9th. Serikali inakuja itakuwa ya Wakenya na itakuwa ya kuchapa kazi. Mnasema kwa nini vijana wanafuata William Samoei Ruto? Kwa sababu vijana tunaona na macho, wazee mnatupeleka kwa mkono ya Uhuru Muigai Kenyatta, na sisi hatuwezi kubali. Kwa hivyo ni let me finish with the punchline. ODM, Azimio, mnatuambia mko sawa mkisha hiyo serikali na Bwana Uhuru Muigai Kenyatta. Mmesahau Uhuru amekula kitu peke yake, alisahau watu wao. Sasa wewe atakukumbuka kweli? Kwa hivyo ukipiga kura Azimio ni kama Uhuru Muigai Kenyatta ni mwanaume anafukuza bibi yake akimpiga makofi. ODM ni mwanamke wa pili, unaingia kwa familia unaona bibi akipigwa, unadhani wewe utapigwa? Hamtatubully hapa.
Aya, next.
Haya. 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 Vijana oye. Vijana TV. Vijana ria. Wamama mwa. Haya. Naingia kwa mada. Before sijaingia kwa mada, sisi hapa bunge tunataka tunawiri. Kitu ya kwanza, kuna baadhi yetu hapa ni werevu kisiasa, lakini wamefinyiliwa. Na Mungu amefanya mzuri, ameleta waandishi wa habari hapa. Wengine wetu pengine tutainukia hapa.
Mtu akikuja hapa kuongea hata kama ni chafu, achana na yeye aongee, akimaliza aende. Tafadhali. This is democracy. Na Raila ndiye ametuletea demokrasia. So wacha mwenzake aongee, akimaliza we pia utakuja. Aya, hapo nimetoka. Nataka nianze na uchaguzi wa Kalonzo kuingia Azimio. Wengi wanateta. Wanateta zaidi. Na kuteta kwenu hakuna mahali kutaleta uzito. Wakati Kalonzo alikuwa nje, Ruto alikuwa anatembea akisema hao wanaume wameshindwa kujipanga. Saa hii wanaume wamejipanga, anaanza kulia. Tunamwambia Mheshimiwa Ruto, mpinzani wa Kenya 2022, tuliza pressure. Kunywa maji na utulize na uende Sugoi. Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sio project ya mtu. Raila ni mtu ameng'ang'ana since 1992. Kama Moi hakuweza Raila Amolo Odinga, Ruto ni nani? Who is Ruto? Who is Ruto? Ruto, tunakuomba achia mzee nafasi, wewe nunua wale utanunua wote, ujipange, na bila kusahau kocha wetu anaitwa Guardiola, Mr. Uhuru Muigai Kenyatta. Raila Amolo Odinga ni Otamendi. Kwa hivyo tunasema hivi, kura ya Kenya, na mimi narudia kusema, na wale wananchi wako na masikio wasikie, bila Central Raila atapasi, na huwa anapasi, na tunajua hata yule mtoto wa Nasar ukimuuliza 2017 nani alikuwa president, atakwambia Raila Amolo Odinga. Baba 07 Kibaki akampiga challenge, na hiyo tukaachana nayo. Na kama kuna mtu ako na favor hii Kenya na anahurumia Kenya na anaona sisi wananchi wa kawaida tunaumia, ako na roho ya huruma, ako na roho ya utu, ako na roho ya mayai, ako na roho ya kubembeleza, ni Mr. Raila Amolo Odinga. Na kama kuna mtu ako na chuki, mtu ambaye hawezi penda ndugu na dada wakisalimiana, mtu ambaye apende handshake, mtu ambaye ako na ukabila, mtu ambaye ako na wasama, mtu ambaye ako na porojo, mtu ambaye ako na ukabila ni Mr. Samoei Ruto. Namalizia, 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 namalizia. 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute, 1 minute. Speaker, Speaker, 1 minute.
Haya, thank you Mr. Speaker, sir, for this opportunity. Nataka kuongea kidogo sana. Kwanza kuna kelele sana bwana. Kwanza nataka nianze hivi. Kuna mada karibu nne hivi. Nataka kuchukua mada tatu niweke pamoja ya Kalonzo, Israel being played. Israel being played by Uhuru Kenyatta anatumika. So nataka niweke hizo hizo pamoja. Wacha nianze hivi Mr. Speaker, na mambo ya Murathe. Murathe aliongea jana akasema Raila is going to be the next president of this country. It is high time Mount Kenya to decide whether to win with Raila Amolo Odinga or Raila wins when they are outside the government. He said yesterday, Anu ni Mkikuyu, and this is a very unique thing we have never experienced before. Another thing, Mr. Speaker, which has happened today, something which is giving me a lot of confidence that my president is Raila Amolo Odinga. Raila alienda ng'ambo kule na alienda tu UK, hajaenda USA, hajaenda USA. Na hapo UK peke yake opinion poll inasema kuna 47%.
Na akifika America, so it is just that bad that you are supporting UDA. Hata leo hii nimetoka Ngara kule. Ruto alikuwa hapo. Na there's something Ruto has been doing. Anacheza na kamera, which he also did pale Kasarani. Leo Ruto was being heckled there at Ngara. But in camera.
Nataka kuendelea,
Kolomani, hiyo blouse iko sawa.
haina shida. Haya,
Haya, wamesema turekebishe masaa kidogo. Sasa anza uzuri. Mashini imeingia sasa.
lakini yangu namalizia basi. Haya, nataka kuambia hii kitu ya KALONZO Sinzia, hata kama mnaona KALONZO ni kama alifosiwa hii kitu, na ndio maana mlikaa hapa hii masaa mlikaa mkingojea watu wasikizane penye walikuwa. Na nataka kuwaeleza hivi, hii siasa mahali tumefika, wale watu kama wale watu tulikuwa Kasarani jana, nataka kuambia hivi, mimi nataka kuambia tuko na nyinyi kama watu wa Kenya Kwanza. Kenya Kwanza tumeshapanga serikali, ndio maana jana tu kukubali hao watu wa news juu, hao watu wa news kama ukiona Citizen si ni ya nani, ya Macharia. Sasa nataka ya Macharia itangaze vizuri kuhusu Kenya Kwanza. Hatungeweza kukubali nini ya Macharia itutangazie vitu zetu. So nataka kuambia tuko na nyinyi na tumeongojea. Haya, nikikuja kwa point nyingine.
Information. Wewe kuna swali?
Haya, hii swali, hii kitu Murathe ametuambia ati
Bwana, kwenda huko.
Member on the floor, I have a question for you. Kwa nini unakubali Uhuru nani William Ruto afukuze watu wa media na hapa umeshika hizi vitu unataka watu wa media wakusikie?
Mr. Speaker, kitu ile ilifanya tukafukuza watu wa media jana, tuna secret form tulikuwa tunatengeneza. That's why tulifukuza hao watu kutoka huko ndani. Haya, hii nakuja kwa point ya Murathe.
Nataka nikuulize swali. Swali yangu ya kwanza, Mr. Ikolomani. Hii siri ambayo wewe unasema ni wewe unajua ama ni Ruto anajua? Na kama ni siri ya kukuuza, wewe utajuaje? Pili, unasema KALONZO alilazimishwa. Sijui mulikuwa vipofu wakati KALONZO alisimama pale kwa platform akasema kwa hiari yangu, kwa hiari, hiari, tafadhali geuza kwa Kiluhya.
Ndugu zangu, mimi nataka kuambia chenye Raila alifanyia hawa ndugu zake, ambapo ni Mudavadi alafu KALONZO, mwenye amefanya KALONZO akaungana na Azimio, tusidanganyane, ni Uhuru. Na Uhuru ndio amefanya hao jamaa wakaunganishwa. Juu ya nini? Huyu Raila alidanganya this guy, wakaenda boardroom wakasign form ati upite usipite utanisupport, ambapo Raila kutengeneza hiyo nini, hiyo deal. So mimi nimemalizia. Haya. Haya. Haya, mimi nataka kuambia kama mko hapa na nyinyi ni wa Kenya, ndugu zangu, mimi nataka kuambia hivi. Wewe
Namba 2, kuna numbers.
Ya spika iko gani?
Unalenga hii sana.
Wananchi wapendwa, hamjambo. 2022 tunataka kupeleka serikali ya kiimla nyumbani. Tunapeleka impunity home. Tunapeleka dictatorship home. Tunapeleka corruption home. How are we going to achieve that? By voting for William Ruto. Was KALONZO forced to join Azimio? Wacha niseme hivi. Wacha niseme hivi. KALONZO, mahali popote ulipo, wacha kutupigia kelele. Wacha kutupigia kelele. Wewe kama umeenda Azimio umedanganywa, hiyo ni shauri yako. Sisi tumejipanga Kenya Kwanza. We are forming the next government. Is Raila being used by Uhuru? Bwana Speaker, Bwana Speaker, Bwana Speaker, Bwana Speaker, Bwana Speaker, we are here because we want our democracy to grow. Can you protect the minority in this house? Can you protect the minority in this house? Bwana Speaker, our, no. Bwana Speaker,
Haya, sikiza vizuri.
kubali hii mchezo.
Haya, sikiza vizuri. Wewe sikiza vizuri wewe. Ni nini? Sikiza vizuri. Sikiza vizuri. Nimewaambia hii bunge imeinuka kwa sababu gani? Kwa sababu tunaruhusu pande mbili zisikike. Nisikize vizuri sana. Ndio maana unaona hii bunge imefanya nini? Kama tungekuwa tunaongea mrengo moja, hata hawa wangekuwa. Ni sawa? Ni sawa. Shule ni tofauti. Aya, shule wewe. Shule ni tofauti. Shule ni tofauti. Sawa, haina shida. Haina shida, sikiza vizuri. So tuheshimiane. Iwe tamu sana. Na huwa natumia neno moja hapa. Ili iwe tamu zaidi, sikiza pande hii nyingine, sikiza pande hii nyingine. To balance issue, tuende sawa, si ndio? Hii bunge iende sana. Hata kama sikia amekukwaza mahali, vumilia tu. Alafu niombe nini? Nafasi. Nitakupatia. Na wewe ukikuja vuruga vile unataka. Haya.
Asante Bwana Speaker, asante sana. Is Raila being used by Uhuru? We know Raila's selfish interest in this country. Tunajua Raila Odinga, tunajua Raila Odinga since 1998 handshake na Moi. Tunajua Raila Odinga 2008 handshake na Kibaki, and we know Raila Odinga 2018 handshake na Uhuru. But this time round, we are not going for a handshake. We are going for a Kenya Kwanza government. We will only respect Raila Odinga as a former prime minister, as a reformist, and we'll give him the respect he deserves, all the benefits za retirement zote tutampea, hadi security, Bondo Opoda Farm. What was happening When Ruto ordered cameras out in UDA conference. Bwana Speaker, let me say this. Let me say this. When this fake handshake was in place in March 2018, Bwana Speaker, handshake, kazi ya handshake ilikuwa ni kununua media yote ya Kenya. Tukianza na Mutembei, tukienda Citizen, media hii nchi is biased against William Ruto. And na tunasema hivi, tunasema hivi, media imekuwa ikipromote democracy, but the media saa hii inatumika kuharibu demokrasia ya nchi. Bure kabisa.
Kidogo tu. Aya, sikia. Wewe fuatilia speaker vizuri, sijaanza kupeana namba, sijaanza kupeana namba. Sijaanza order sasa hivi. Sikiza kwanza, ya. Aya, sijaanza kupeana namba, sikiza. Aya, sikiza vizuri. Hapa kuna sheria wewe. Wewe kuna sheria hutumika hapa. Sawa. Aya, nikiangalia kilomita yangu inasema saa 12 imefika, sio?
Yes.
Na mnajua saa 12 ikifika huwa tunafanya nini?
Dakika 3.
Dakika 3. Lakini kwa ajili ya corona, kuna ombi kidogo mtu ameomba. So leo tutasukuma mpaka saa 1. Sawa? Leo tutasukuma mpaka saa 1. Lakini naomba kitu moja. Huyu mtu akisimama hapa ama huyu member akikuja kuchangia hapa, mpatie humble time, atumie taka zake vizuri. 3. Aya ya pili. Aya ya pili. Aya sikiza. Aya sikiza, ehe. Sikiza. Hata kama haongei ukweli, unajua unafaa ufanye nini? Unafaa ufanye nini? Alafu?
Ona wewe speaker,
Eh?
utakata microphone.
Oh, sawa, ehe. Sawa, so please. Acha nichukue namba. Oh, sawa, oh. Ni nani anafuata? Oh. Ilikuwa haijaisha. Sorry. Sorry. Sorry.
Asante sana, asante sana Bwana Speaker and all the delegates and the member of the House. Huh? Was Kalonzo forced to join Azimio? The first thing when Kalonzo was in this Jacaranda, naangalia TV kabisa. When the Kalonzo was in this Jacaranda, he started by quoting the most famous philosophy, Mahatma Gandhi, 1930, that Mahatma Gandhi demonstrated to ensure that all the citizens who are crying for the freedom fighters and to have an evictions of a victory under the elections to make a free citizen have a free lifestyle that he can enjoy or she can enjoy. That is what Kalonzo quoted. I think when you quote a such statement and you want to tell people onto a reverse statement that you either doubt whether you signed by unknowing or you signed by knowing what you are doing, that is a falsehood.
Mwalimu anasema kuna Kenya nasikia hapo.
That is what the Kalonzo quoted, yeah? Yeah, hiyo ndio aliquote. So Kalonzo is a very smart guy and he knows where the government is heading to. Not a watermelon, a very vibrant guy. And that is a block from Ukambani votes we are waiting for. Come that month. Is Raila being used by the Uhuru for rule through Raila? Raila and Uhuru, there was a divided country, and that is why they decide to have a handshake. Whichever there is a commotion, And you are not even in good terms with your neighbor. What you do as a good neighbor, you ensure that you have one discussion with your neighbor to harmonize what can interfere with your sittings at that neighborhood. So they decided to have one handshake to bring the Kenyans together so that they can spearhead the economy together. That is what they did. What happens when Ruto, the honorable member, Mr. Ikolomani, said that they were inside. And Ikolomani, I can also remind you, yesterday I was in Kasarani, but we are locked out. Without any invitation card, you could not enter in that meeting.
Thank you for saying the truth.
Is my time?
Imeisha, imeisha.
The time is over.
Dakika ni ngapi?
Tatu, tatu, tatu.
Eh? Dakika 3.
Tatu.
Watu ni wengi, watu ni wengi, watu ni wengi.
Mr.
Oh, dakika 3.
Speaker, umesema saa 1.
Wanyonyi power. Baba power. Baba power. Wanyonyi power. Serikali ndio hiyo. Hiyo ndio serikali.
Mbona malizi bana?
Yeah.
Maliza kila mtu ngati ya power. Magoba power.
Unajua mimi nashindwa. Mimi nashindwa. Mtu anakuja hapa.
Zima tinga.
Mtu anakuja hapa. Mtu anakuja hapa anatuambia.
Wewe Mutavi. Wewe Mutavi, nyamaza Mutavi.
Mtu anakuja hapa alafu anatuambia
Hapa ni Magoba, hakuna Mutavi hapa.
Mtu anakuja hapa anatuambia eti Raila ni reformist, ndio? Na mtu huyo mtu anajua tu Raila ni reformist, ndio? Alafu anakuja hapa anajua tu Raila ni reformist. Alafu anakuja hapa anatuambia mambo ya mwizi. Na anataka tumsikize. Anataka kupeleka reformist nyumbani itaingize mwizi. Huyo mtu ako na akili kweli?
Mtu ni mbwa kini.
Huyo mtu ako na akili kweli? Alafu anasema akirudia eti huyu mzee ni reformist. Sasa unawezaje chukua reformist upeleke nyumbani? Alafu bwana uko na watoto wako, watoto wako watakuuliza, baba, kwa nini ulikuwa unataka kurudisha reformist nyumbani? Kwa sababu huwezi mrudisha, ataingia. Na huyo mtu wako wa corruption ataingia. Na ndugu zangu, tukue serious. It was Kalonzo being what? Ai, bana. The only thing is tunataka ni kura. Na tulikuwa tunataka Ukambani ikuwe intact. Sisi tushapata hiyo, mnaanza kuuliza eti Kalonzo alikuwa forced. Na mlikuwa mnatuambia eti bila Kalonzo, bila WETANGULA mtapata wapi kura? Sasa hizi tushapata Kalonzo, mnaanza kuuliza maswali zingine zenye hazifai hapo. It is Raila being used?
Wewe uko na moja lakini hata kupata
Bwana, eti Raila is being used by Uhuru.
walimu kwa police station.
Bwana, kuweni serious. Raila ni mtu wa kutumiwa na Uhuru.
Atunashinda walimu.
Raila ni anatumia Uhuru. Not eti Uhuru. We mwalimu.
Hao ni walimu wa nursery.
We mwalimu. Bwana, tulieni bwana. Najua mwalimu wewe umeleta hii mada.
Hata kuita watu mwalimu.
Eti Raila anatumika na Uhuru. Raila hawezi tumika na Uhuru bwana. Uhuru ni anatumikia Raila. Na unajua hiyo?
Wametrainiwa wapi?
Mimi Uhuru Ruto. Hiyo ya Ruto, mimi mambo ya Ruto huanga naruka tu. Sababu hana maana yote kwa hii nchi. Yeye hapa sasa Murathe saying Raila can win.
Haya, kabla sijapeana. Wewe kuna weka mkono chini, kuna tangazo. Haya, kuna tangazo kwanza, weka mkono chini. Ni kitu ya muhimu. Haya, haya, haya. Speaker, wewe. Sikiza, wewe weka mkono chini. Haya, sikiza. Sikiza, sikiza. Haya, ujue speaker ana kazi mingi eh. Na asikizi mtu mmoja, anasikiza watu wengi. Sasa kuko hivi. Niko na mgeni kidogo. Na si mnapenda wageni? Yes, sasa Yeah. Wewe. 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 Wewe, hii ni media. Huyu ni mgeni wa media. Sikiza. Nataka aseme kitu tu kidogo. Tusikie. Tusikize. Aya, sikiza, mimi sijui. Mimi sijui. Wacha tumpatie nafasi aseme. Aya, karibu ndugu. Hata wewe kaa hapo uone.
Haya, mnanisikia? Vijana TBM, wazee ria. Nimesikia ukweli. Sasa mimi si mtu wa media. Mimi si mtu wa media. Mimi kwa majina naitwa Eric Amunga. Mtanisikia? Ni watu gani wanapiga kelele? Watu wa Udaku Party. Hawa wako na sauti ukweli? Watu wa Udaku ni watu wa kuongea kwa hii forum. Sasa mimi naitwa Eric Amunga. Mimi ni kijana wa KANU. KANU Youth Nairobi. Na sisi vijana TBM, vijana TBM, vijana ria. Sasa mimi nimekuja kusema, watu wanasema oh, KALONZO alilazimishwa. KALONZO alilazimishwa. Ule Mluya wetu si ndio ameogopa? Mluya ametoka kuwa deputy ameenda kuomba kazi. Ule Mluya wetu. Jana umeona kile imefanyika, wamefunga TV. Mluya alikuwa na demand pesa yake ya malizi. Amefika. Haya vijana TBM. Vijana TBM. Vijana ria. Wazee ria. Sasa sinitoboe. Ule jamaa alienda akaingia pale Kasarani, walikuwa wamepanga na Malala. Wakumaliziwa pesa yao, wakasema wana boycott. Sasa Ruto kuogopa, akaona itakuwa hii, wakaamua kutoka. Ruto akaona hivyo, akaona media itamharibia. Yeye anataka Citizen TV na Citizen TV si wako wanasema ukweli. Wamesha wamedanganya. Maino, si ndio? Sasa mimi nimekuja kusema kwamba
Nyamaza huko.
mimi nimekuja kusema
Oda. Ala.
we watu wa we Mr. Speaker. Mimi nataka kusema ya kwamba na nimekuja kusema ya kwamba GIDEON MOI ako Azimio. Ukiangalia hoja. Haya, wacha niendelee. Wachana nao. Wachana nao. Wacha nimalize. Acha nimalize. Wacha nimalize. Mr. Speaker, acha nimalize. Wacha nimalize. Namaliza. Namaliza, acha nimalize. Haya, namaliza. Mr. Speaker, mimi namaliza. Mimi ningeomba wa Kenya. Unajua tunajua watu. Tunajua watu na matendo. Kuna mtu alitia gas pale watoto wetu pale Lang'ata. Wewe utampea kura yako? Hawezi. Haya, kuna mtu ngoja, bado hajafika. Ukiangalia pale watu walikuwa Kasarani, ukiangalia Anne Waiguru ni nani? Haya, William Ruto ni? Kulikuwa na Waititu ni? Kuna kitu kingine? Mimi nimemaliza. Asante sana.
Aya, ngoja kidogo. Nataka kupeana namba. Nataka kupeana namba. Aya, nataka kupeana namba. Aya, nataka kupeana namba. Aya, kaa chini kwanza. Haya, nitapeana. Haya, sikiza napeana. Wewe sikiza napeana namba. Aya, number 1. Number 1. Napatia namba, napatiana namba. Aya, number 1. Number 2. Number 3. Number 4. Aya, number 5. Sawa. Aya, njoo. Nitakupatia.
Thank you. Mr. Speaker, nataka kuanzia hapa. Nataka kuanzia kwa point of concern. Nataka kuanzia kwa point of concern. Number one, Mr. Speaker, kindly I'm addressing you this one. Some of us, we have been opportunists. Tumepata opportunity, Mr. Speaker, some of the members knowing our profession. My concern ni kwamba let people respect other people's profession. I want to start from there. Mr. Speaker, if someone was taken to training na akafundishwa na wazazi wake, wakaspend pesa kwa wazazi wake, na wewe unakuja kumtusi, tafadhali tuachane na hiyo tabia. Tuko hapa kwa sababu ya siasa, tuelewane hivyo. Kwa hivyo mimi sijui tena unafanya wewe kama unaendesha bodaboda.
There's nothing like that. So meaning Ruto hatakikani, Ruto anatakikana kwa opposition, sio kwa president. So walikuwa wanamwambia enda kwa opposition, hii kiti ya Nairobi na kiti ya president, it is preserved for Raila Amolo Odinga who is not in the country. So wacha niguzie Sam, wacha niguzie kidogo kabla hujafika hiyo kitu. Ile mambo ya Ruto ya Kasarani, ile mambo ya Ruto ya Kasarani kufukuza wanahabari. The information reaching me as a political analyst is that Mudavadi alikuwa anapigana na Gachagua. Mudavadi alikuwa ameambiwa kwa list, lakini vile alipewa hiyo information akapewa tu hiyo program, anaona Gachagua ndio namba 2, akaona huyu mtu sasa si amechukua nafasi yangu. Wakati aliuliza ndio makofi akapata. Sasa hiyo ndio ilikuwa inafanyika huko.
Mheshimiwa, very true.
So that's what happened. Yes. And if you don't have the information, see the political analyst, because that's why I'm coming to the Bunge, to help people without information. And it is also very sad, Mr. Speaker, that opinion poll of today, Oscar Sudi, who is a class 4 dropout, is the one refuting the opinion polls, which are scientifically derived. Oscar Sudi does not understand that we have what is called qualitative and quantitative research methodologies. Do you think a class 4 dropout can understand that? No. Do you think a class 4 dropout can understand that? Ndio maana ninakuambia pande ya UDA wengi wao ni wale ambao hawaelewi vitu. Ruto hataki mtu yeyote mwenye ako na akili. Kama uko na akili, and I'm also warning you, honorable members, should Ruto get this opportunity to be the president, which God is not going to allow, should he get it? Expect Oscar Sudi as CS education.